EsmaPltnumz leo ni kama aliamua kuwafurahisha wale watu wote ambao wamekuwa wakimwombea mabaya kwenye ndoa yake. Kama unavyoelewa maisha ya watu wa Instagram, mara nyingi haya maneno ya mtaachana tu yamekuwa ni maneno ambayo yanakwenda kwa wale ambao wapo kwenye mahusiano ama ndoa ambazo zina amani na furaha. So kiufupi, watu wa mitandaoni huwa hawapendi kuona mahusiano ya watu ama ndoa za watu zinadumu kwa kuendelea kuwa na amani. Sasa leo Esma aliweka picha yake kwenye akaunti yake ya Instagram alafu akaandika, kwani kuna habari gani humu? Kilichofuata hapa ni comments nyingi za watu wakisema bwana, tunajua ndoa yako imevunjika, na Esma akawa anawajibu. Karibia mashabiki wengi sana hapa kawajibu. Kwa mfano huyu anaitwa Zanzibar Sweet aliandika, habari nasikia umeachwa na Msizwa. Esma akamjibu, saa ulitaka ndoa yangu iwe midomoni kama matangazo ya vifo. Mwingine anaitwa Masawe Khadija ameandika, ndoa imevunjika. Esma akamjibu, imedie in peace. Mwingine anaitwa Cute Dija amemwandikia, habari ni kwamba umeachika, ndo tunayoijua mjini. Esma akamwambia, kwani mimi wa kwanza? Mwingine anaitwa Messi Ramsey akamwandikia, mbona umezeeka ghafla? Na Esma akamjibu, nina stress.
Yeah.
Huyu mwingine anaitwa Masawe 2823 ameandika, no, hii comment kidogo sio nzuri. Huyu anaitwa Lista Felix amemwandikia, habari ni kwamba bado unamuwaza Petiti, ukilala unamuota kwa kumtaja jina. Esma akamjibu, Thatha Petiti, ameweka kithembe hapo. Thatha Petiti si mdogo, Thatha Petiti mdogo si ninaye, nikimuwaza na mkumbatia Baby T.
Jamani, sasa.
Hapa namaanisha Baby Taraji ambaye ni mtoto wao. Mwingine anaitwa Ana Fimbo 236 amemwandikia, eti ndoa haipo tena. Esma kamjibu, imeenda wapi jamani? Sweet Love Baby amemwandikia, nasikia umjamzito. Esma akamjibu, basi vizuri, nitakuwa natafuta mtoto wa kiume, wewe unasemaje? Unaona, so asilimia kubwa ya comments nyingi hapa ni kuhusiana na masuala ya ndoa yake, na Esma amekuwa akiwa entertain hawa watu kwa kuwajibu majibu kama haya, ikiwa tu ni sehemu ya kuwafurahisha wafurahi kwa yale ambayo pengine wanatamani yatokee, lakini hii haimaanishi kwamba ndoa yake eti kweli imevunjika.
Ukipitia comment nyingi za watu utaelewa waja wanatamani ndoa ivunjike, ndoa ya Esma.
Waja hao.
Na sio mara ya kwanza kuona hawa watu maarufu ndoa zao zikiombewa njaa kwa asilimia kubwa sana. Watu wanatamani sana kuona ndoa zinavunjika, lakini pia ikitokea labda mtu kamvalisha pete, umeona mpenzi wake, utakuta kabisa watu wakiahidi kwamba mtaachana tu au hivyo. Kwa hiyo sio jambo jipya. Na hata Esma pia kipindi kile alivyoposti picha akasema amemiss nyumbani kwao, yakaibuka pengine ndoa yao imevunjika, wameachana nini. Kwa hiyo ukipitia maoni ya watu wengi hapo utaelewa kabisa ni maombi ya watu wanatamani kuona ndoa inavunjika. Sijui kama wanamtania au wanamaanisha ndoa ivunjike kweli. Lakini pia kuna mtu amemuuliza hapo kwamba inasemekana una ujauzito, akamjibu pengine anatafuta mtoto wa kiume. So inawezekana Esma safari ana hamu ya kupata mtoto wa kiume ujue, kwa sababu ana wawili wa kike. Kwa jibu lake hilo ni wazi kabisa, angetamani mtoto wake wa tatu wa kiume.
Kuna by the way, kabla sijagusia comment yako unayosema, kuna comment moja shabiki alimwandikia kwamba nasikia mmeachana. Esma akamjibu Wakristo kwamba ndoa za Kikristo zikiwa zinafungishwa, mfungishaji ndoa anasema kwamba, ama yule kiongozi wa dini anasema kwamba kifo kiwatenganishe, lakini anasema upande huu huku mwingine wao yaani kwenye dini ya Kiislamu wakiwa wanafungisha ndoa hawaambii vitu kama hivyo, anasema kwamba Mungu awajalie mzeeke pamoja.
Yeah. Yeah.
So ukiona hivyo ujue hatujajaliwa kuzeeka pamoja.
Yaani ni majaliwa.
Kwa hiyo akawa anajaribu kumjibu shabiki ambaye anasema kwamba umeachwa. Unaona, so Esma anasema kwamba ukiona hivyo ujue kwamba hatujajaliwa tuzeeke pamoja. Lakini kwenye swala la mtoto inawezekana, kwa sababu si unajua tena yuko kwenye ndoa na sasa hivi lazima kidogo mumewe atahitaji amzalie.
Yeah. Inabidi amlipe Queen Darlene.
Unanipata? Kundalini.
Yeah, inabidi amlipe.
Anyway, ni jambo la kheri kama kweli mjamzito.
Yeah, sasa yeah, jambo la heri na pengine tayari pia ikawa ni mjamzito.
Basi subala kheri, subala kheri.
Eh?
Anyway, una mtazamo gani kuhusiana na haya majibu ya EsmaPltnumz akiwajibu hawa mashabiki ambao wamekuwa wakimwombea njaa karibia mara zote sana, wakimshambulia sometimes huko Instagram kuhusiana na swala la ndoa yake? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Wewe ushawahi kuambiwa njaa kwenye mahusiano yako, kaambiwa mtaachana tu, ukaambiwa hizo?
Njaa na nani sasa? Kwani lini umeshasikia mimi nazungumza kuhusiana kuhusu mahusiano yangu?
Hauja sawa, hujazungumza, nasema tu hatujui sisi. Ushawahi kuambiwa njaa na watu ukaambiwa mtaachana tu?
Sasa mimi sina mahusiano kwa sasa, so
Au ulivyokuwa nao ushakuambiwa hivyo?
Lini sasa? Kipindi cha nyuma uko way back.
Ulivyokuwa nayo ndio.
Sijakutana na hizo.
Hujai kuambia mtaachana tu?
Nope.
Au wewe hujai kuwa na mahusiano tangu uzaliwe?
Siwezi nikasema hivyo. Sasa mimi nitakuwa ni mtu, nitakuwa ni nani sasa?
Inawezekana labda ni papa.
Hamna. Nishawahi kuwa nayo.
Eh?
Wewe vipi?
Nani? Mimi.
Wewe ndio, kwani naongea na nani hapa?
Ngoja nitafakari kwanza. Sijaelewa.
Anyway, tuambie mtazamo wako alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.